Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mgombea nafasi ya mwenyekiti katika uchaguzi mkuu wa Simba, Swedy Mkwabi, leo amefunga rasmi kampeni zake kuelekea uchaguzi huo utakaofanyika Novemba 4 mwaka 2018. Mkwabi ni mgombea pekee katika nafasi hiyo baada ya mgombea mwenza Mtemi Ramadhani kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Na sababu kubwa za kugombea mwenyekiti wa Simba, kwanza kabisa kutumia uzoefu wangu na weledi wangu katika uongozi wa mpira wa miguu kwa kushirikiana na viongozi wenzangu watakaopata ridhaa ya wanachama pamoja na mwekezaji wetu wa Simba Sports Club kuangalia changamoto zilizopo ndani ya Simba na kutengeneza utaratibu bora wa kuzitatua pamoja kwa pamoja kulingana na mahitaji ya sasa ya katiba ya Simba Sports Club. Pili, nikiweza kuchaguliwa na kupata nafasi ya kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Limited, nitaitumia elimu yangu, uzoefu wangu, weledi wangu katika biashara, utawala na masoko kusimamia na kuboresha mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu ya Simba ili kuleta ufanisi na tija katika klabu ya Simba. Pia nitatumia uzoefu wangu wa uongozi katika mpira wa miguu kushirikiana na viongozi wenzangu pamoja na mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba kutengeneza dira ya maendeleo ya michezo katika klabu ya Simba. Kwa kushirikiana na wajumbe wenzangu wa bodi ya wakurugenzi kuangalia fursa mbalimbali za kibiashara na za kiuchumi kwa ajili ya uwekezaji wenye tija kubwa wa kutengeneza faida kwa Simba Sports Club. Kama tunavyojua, mpira bila uchumi imara hauwezi kuchezeka. Pia kuhakikisha Simba Sports Club inakuwa klabu bora si tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Na kuhakikisha Simba Sports Club inaweza kuwa na miundombinu ya michezo kama viwanja vya michezo, hostel, shule za michezo kwa ajili ya vijana na pamoja na kuendeleza soka la wanawake. Vile vile, sababu nyingine, katiba ya Simba inaniruhusu mimi kama mwanachama kuchagua na kuchaguliwa. Malengo yangu na mipango yangu, ikiwa nikipata ridhaa ya wanachama kuwa mwenyekiti wa Simba, nitahakikisha tunasimamia vizuri mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji wa klabu ya Simba kulingana na katiba mpya ya Simba toleo la mwaka 2018 kama ilivyopitishwa na wanachama inavyoeleza. Kuhakikisha ya kwamba klabu ya Simba inakuwa na vyanzo vya mapato endelevu na vya uhakika. Kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wanachama wa Simba Sports Club Company Limited yanalindwa vizuri kwa kushirikiana na mwekezaji mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Mohamed Dewji. Pia kuondoa makundi ndani ya klabu ya Simba. Kama mnavyojua, kulikuwa tuna makundi mbalimbali kipindi cha kwenda mchakato wetu wa kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo nitahakikisha makundi yote ya wanachama ndani ya klabu ya Simba yanakuwa moja yenye umoja ndani ya Simba kwa kufuata na kuheshimu katiba ya klabu ya Simba. Kwa kushirikiana karibu kati ya uongozi wa makao makuu, uongozi wa matawi, wilaya na mikoa ili kuleta ufanisi na umoja ndani ya klabu ya Simba. Pia nitahakikisha kama katiba ya Simba inavyosema, Simba ina mila, desturi na utamaduni wa klabu na utadumishwa na utaendelezwa.
Katika uchaguzi huo wajumbe 17 wanagombea nafasi 6 za kuingia kwenye kamati ya utendaji, ambapo baadaye wataingia moja kwa moja kwenye bodi ya wakurugenzi.